Crazy Rocket now available on PMBet.
Mtazamaji wa PMTV, kama unavyoshuhudia Dar es Salaam Young Africans wako hapo kwa ajili ya mazoezi ya mwisho kabla ya mchezo wao wa kirafiki dhidi ya Rayon Sports ambao utafanyika siku ya kesho tarehe 15 mwezi wa 8 2025 majira ya saa 1 kamili usiku kwa saa za nyumbani Dar es Salaam Tanzania, lakini saa 12 jioni kwa saa za Kigali Rwanda. Hapa tulipo ni uwanja wa mazoezi ulioko pembezoni tu mwa uwanja wa Amahoro. Ni ndani ya compound moja, ndani ya eneo moja, lakini huu ni uwanja maalum kwa ajili ya mazoezi kama ilivyo Zanzibar vile. Ndani ya dimba la Amani kuna viwanja vingine viwili vya mazoezi, ndivyo ilivyo kwa hapa Amahoro. Wachezaji wapya wote wapo hapo kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, lakini vile vile yupo Haruna Niyonzima ambaye yeye naye ana train na team kama sehemu ya timu hiyo, ikiwa ni namna nzuri ya kukumbuka kile kitu ambacho alikifanya ndani ya Dar es Salaam Young Africans wakati wake. Wana hivi ndivyo ambavyo mambo yanakuwa kupitia PMTV. Unajuzwa kila linaloendelea kuanzia mwanzo mpaka mwisho siku ya mchezo. Hapa namaanisha siku ya hapo kesho. Hivi sasa ni mazungumzo ya kocha Folz kama unavyomuona, anaendelea kutoa madini yake hapo na wachezaji wamekusanyika kwa ajili ya kumsikiliza. Endelea kufurahia mazoezi haya ambayo yanakujia kupitia PMTV Tanzania.
Hey, man.
Mwisho viungo na mambo yanakuwa ni mazuri kabisa. Nikusii kwamba endelea kufuatilia Almasi Digital kwa taarifa mbalimbali, kwa sababu tuko hapa Kigali, Rwanda, tayari kabisa kwa ajili ya kukuletea update mbalimbali kuhusiana na mchezo.
Ulipata historia ya Amahoro, labda ilijengwa mwaka gani, kitu kuongezea nini
Labda
Tusome hapa tusome hapa Mahoro itoke.
Endelea kushuti kati tu.
Nipe maiki nitie jambo hapo